Wapenzi wa bunge wa Original East Media, yani leo Easter kumebamba, yani kumewaka, kumelipuka, yani moto moto. Yani Insta ya leo ni inafurahisha, yani kumejaa matii kama yote, na walionogesha Instagram kwa siku ya leo ni Harmonize na Sarah. Chanzo cha mlipuko huu, wapenzi wa bunge, ni kama mnavyokumbuka miezi michache iliyopita hapo sisi kama Original East Media tuliwahi waletea T kwamba Harmonize aliwahi chepuka na video vixen aliyekuwa kwa video yake ya Happy Birthday to You, na mchepuko huu akapata mtoto na yeye. Na kama basi mnakumbuka vizuri sana, tulisema kwamba Sarah aliomba apewe DNA kwamba mtoto ni wa Harmonize. Kwani Sarah alikuwa ana tatizo, alikuwa yupo tayari kwamba Harmonize amhudumie mtoto, lakini kwanza DNA iletwe kwamba mtoto ni wa Harmonize. Basi wapenzi wa bunge, haya mambo yaliendelea kuwa chini kwa chini na watu wengi walituita sisi waongo, ila bwana wao wamekuja kuyaleta mambo yote wenyewe mitandaoni, yani wametumwagia mtama wao wenyewe, sasa sisi tunadokoa. Na janga hili bwana limetokea wakati Harmonize ameposti mtoto na akasema maneno yafuatayo: ukweli uweka yoyote huru, haijalishi ni kiasi gani au muda gani, ila naamini kusema hili litafanya moyo wangu uwe huru na nijione muungwana mbele ya Mungu pamoja na wewe unayesoma. Pia muungwana zaidi mbele ya mtoto wangu kipenzi, my first love Zoo. Nianze kwa kusema I'm so sorry my princess for not ever being proud of you for 1 year and 7 months. Nisamehe pia kwa kutokuwa na time hata ya kuja kukuangalia pale ulipokuwa unaumwa, kwa kuhofia kuvunja mahusiano ambayo nayaheshimu sana. Tumepitia mengi na naamini kuchezea wanawake au kubadilisha sio sifa. Hili swala limenitesa kwa muda mrefu hadi ikafika mahali nikasema namwachia Mungu, maana wakati wake sahihi zaidi hatimaye umewadia. Nisamehe mwanangu kwa kutopata hata usiku mmoja wa kulala kifuani kwangu ukapata hata joto la baba yako. Nisamehe kwa kukufanya ujisikie mpweke au kama kwamba umekuja kwenye dunia hii kwa bahati mbaya na kukufanya usijione special. Nisamehe kwa kutokupa huu umaarufu ambao nimeupata kwa baraka za Mungu tu na sio kwa ujanja wangu, kukufanya uishi kwa siri na kutofurahia neema zangu. Huduma pekee nilizokuwa nazitoa na kila kitu tangu upo tumboni kwa mama yako mpaka unazaliwa hazitoshi na wala haziwezi jenga furaha na uwepo wangu. Nitaiweka wapi sura yangu ukianza kujitambua na ukagundua kuwa baba yako hayupo proud na wewe kwa sababu hayupo katika mahusiano na mama yako mzazi, yupo na mahusiano na mwanamke mwingine na anakuficha kwa kuhofia kuyavunja mahusiano hayo ya muda mwingi. Hakuna mwanadamu aliyekamilika. 2, kitanda hakizai haramu. 3, anayenipenda kwa dhati nina imani atakubaliana na hali halisi, sitoweza kukubali au kushuhudia damu yangu inateseka. You are my world. Na kuomba msamaha hadharani na kuahidi kukupa moyo wangu wote, kwani hukuja kwenye hii dunia kwa bahati mbaya, ni mpango wa Mungu. I love you my first love princess, umenifanya nijione mtu mzima. Nimejifunza na nataraji kujifunza mengi kupitia wewe. Official Zulekha Konde Girl. Niliisha sema privately na nasema tena hadharani. I'm sorry to you my wife Sarah. Nina imani utalipokea kibinadamu. Amen. Baada ya hapo, mpenzi mtazamaji au mpenzi mbunge, naye Sarah akachukua jukwaa likawa ni lake, akaja na DNA black and white. Yani mpenzi mtazamaji, mpenzi mbunge, mambo ni bulbul. Sarah kaweka makaratasi wazi wazi, hapo kuna jina la bidada na hapo inasemekana kwamba the allelic pattern of the child Zureha Nasra is compatible with that of the mother Nasra Musin Seleman. Lakini bwana, mziki mzima unaanza kwa upande wa Harmonize. Hapo pameandikwa the results of the DNA profiling analysis of the three persons identified above indicate that Rajab Ibrahim Abdul Kahali is excluded from being the biological father of child Zureha Nasra. Asi mbunge, hii ina maana Harmonize kama Harmonize Haezi akawa baba mtoto huyu. Na basi Sara baada ya kupost vitu hizi aliandamanisha na caption E, na kwa kweli hatujui nani kamwandikia Sara hii caption, maanake imeandikwa kwa Kiswahili sanifu, tena Kiswahili kisafi kabisa. Hadi kuna wadau wengine wamesema huyu kaandika Harmonize mwenyewe, lakini sidhani kama kaandika Harmonize. Si basi maneno yenyewe yalikuwa yanasema, Mungu wangu, watu kweli wamevurugwa, mara mbili wamepima DNA ya mtoto bado majibu ni negative, ila kwa kuwa umeshindwa kupata mtoto umeamua kujipa mtoto asiye wako. Hongera kwa adoption, utakuwa na roho nzuri, hukujua jinsi ya kutunza mke sababu ya maovu yako. Natumai utajua kutunza mtoto, ukome kuongopea mashabiki zako. Da, I post it in Swahili language so everybody will understand. Bwana hayo ndo maneno kutoka kwa upande wa Sara. Kweli inaonekana ni kama Sara alikuwa amevumilia mengi sana katika mahusiano yake na Harmonize, na kwa sasa hivi ameamua kutoboa ukimya wake. Sasa swali ambalo nataka nikuache nalo mpenzi, hizi DNA Sara amezipata vipi? Manake ni zinaonekana ni halali, yani ni za ukweli. Yani kama Harmonize hawezi zalisha, itakuwa vipi Harmonize akuja post kwamba mtoto ni wake hadharani? Je, unaona kama ni kweli Harmonize anajua kwamba mtoto si wake, ama Sara alifanya DNA kisirisiri mwenyewe? Manake Sara si mchache kama sote tunamjua kwa vurugu, ni hazimtoshi. Basi wapenzi wa bunge, maneno hayakuishia hapo. Hata Nicole na yeye pia mwanadada ambaye alishawahi kuwa video vixen kwenye video ya Harmonize, ambaye pia tuliona aliwahi kumponda Sara sana kipindi hiko, na kama mnakumbuka vizuri sana kipindi hiko ilisemekana kwamba Nicole alitoka kimahusiano na Harmonize na ndio sababu Sara alikuwa amekasirika. Hii mwanadada huyu alikuwa na haya ya kusema, mwanaume asiyezaa anakuaga na kila njia ya kujisafisha kwa wakwe. Si wapenzi wa bunge, sisi hatujui kwa nini Nicole ametupia meseji hii dakika 10 tu baada ya kusoma post ya Sara. Hii ina maana kwamba Nicole sasa hivi yuko upande wa Sara, wakati tuliwahi ona venye aliwahi kumponda sababu ya Harmonize. Haya basi wabunge, wacha tuone Harmonize atakuja vipi kujitetea kwa hili, manake DNA it's there black and white, na hakuna venye anaweza pinga, manake unless aseme iko photoshopped, which I don't think so, manake Sara si mjinga kuweka majina ya watu hadharani kama sio ukweli, itakuwa ni kitu cha kweli, na Sara hana haki ya kuweka hadharani, manake yeye ni mke halali wa Harmonize. Basi mpenzi mbunge, na kuomba uchukue popcorns tuendelee kuangalia hii movie itakavyoisha, kwani mambo ni bulbul. Basi usisahau kusubscribe, kuweka on notification yako na kuomba ulike na ucomment. Tukutane wakati mwingine ama baadaye. Kwa heri.